Naye au kumsaidia, anatafuta namna ya kumkimbia na kumfanya kuwa mpweke, na hatimaye baadhi yao hukata tamaa katika safari ya maisha yao. Nukta yangu ya leo, umakini unatakiwa. Nimenukuu kauli kutoka kwa bi mkubwa ambaye kajipanga vyema kuishtaki serikali yake ya Uganda kwa kumpelekea kuwa yeye ni positive wakati sio positive. Nikashauri, nikasema ni vizuri zaidi ukafanya unachojua na ukajua unachokifanya. Magomeni hii wala sio mbali, na mtu anachukua kati ya hospitali ziko hapa karibu Magomeni, anachukua dawa, lakini hata siku moja hajatumia. Naye kafanya research hiyo, kanitumia majibu, kanieleza ana mwanaume hajapata maambukizi, yeye hatumii dawa, lakini anahudhuria kila wakati anapoitwa, anaambiwa virus wamepanda, anaambiwa virus wameshuka. Na hata siku moja ananiambia, T.R.Msigwa, sijaweka kidonge chochote katika mdomo wangu. Unazungumziaje hili? Mimi siko katika mifumo hiyo, ni ngumu zaidi kulizungumzia hilo, lakini ushauri wangu ni vyema ukafanya unachojua. Usiamue kuchukua maamuzi ya haraka. Fanya utulivu wa kina ili uweze kupata jawabu, kwa sababu anaoteseka siyo yule aliyomwambia wewe positive. Anayeteseka ni yule aliyopimwa na kipimo ambacho si madhubuti, kikatoa majibu sio, akaingia kwenye kesi ambayo maskini ya Mungu haimuhusu, na hatimaye akaishi katika mazingira magumu. Leo unamueleza sio positive, na umekaa naye miaka 6, na kila muda unampa majibu. Maana yake ulikuwa unamfanya mpumbafu, maana yake vipimo ulikuwa unatumia sio sahihi. Ulikuwa unapataje ujasiri au ulikuwa unapataje namna ya kumwambia virus wameongezeka au kuongezeka? Leo unamwambiaje wewe hukuwa positive? Ni kwa sababu ya kuto kukubali kuwa inawezekana. Inakulazimu ufanye kila linalowezekana umdidimize mwenzako kwa sababu tu wewe umeenda shule kuliko mtu mwingine. Hii ndio changamoto iliyokuwa Afrika. Ndio maana nasema Mwafrika kumuua Mwafrika mwenzake kwake si jambo gumu. Tena ukimpa kazi hiyo anaweza akafanya kwa ufanisi ukashangaa, kwa sababu ya mtazamo hafifu, choyo na kutokuona mbali. Unaweza kwa dhani mnyama mrefu zaidi anaona mbali zaidi. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Fanya uchunguzi wa kina, hata wanyama wadogo huenda wana nguvu kubwa zaidi ya kuona kuliko hivyo unavyofikiria. Na hili ndio tatizo linaoendelea kuwatafuna wa Afrika. Leo tunazungumzia tunachokiona baada ya matumizi sahihi ya 4A9. Lakini tizama wanavyoandaliwa watu namna gani ya kupiga vita. Unafikiri wanachokiunga mkono kimetoka ndani ya bara la Afrika, mbali kabisa ya bara la Afrika. Lakini ni kwa sababu ya ule utumwa wa kiakili, hatujapata uhuru wa kiakili, tunaendelea kuwaumiza ndugu zetu na wanakuwa katika mazingira magumu. Mimi binafsi kama T.R.Msigwa, kwa baadhi ya mambo huwa naipongeza Wizara ya Afya kwa sababu kuu moja tu: kutambua, kuweka utaratibu utaufanya mtu atambulike au